Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Rabb, ya Rabbi lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idha radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Lakal hamdu mil'a as-samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Thumma amma ba'd. Ahibatul kiram, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunabudi kuweza kuregesha shukrani zetu za dhati kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwani yeye ndio ametujalia mimi na wewe tukakuwa katika sehemu kama hii wakati kama huu, tukiwa katika nyumba yake tukisomeshana dini yake na tukifundishana baadhi ya mambo ya dini. Hii yote ni neema na fadhila kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama leo inshallah darsa yetu itazungumzia mada ambayo kwamba ni muhimu zaidi watu waifahamu, watu waitambue, watu waielewe. Ala wahia alkhamru, nayo ni shizi kwa lugha ya watu wa Mombasa ama watu wa Coast wanaita shizi, ama huku tunaweza kusema tembo. Alkhamru, tembo. Tutaieleza nini tembo, nini hukumu ya tembo katika Qur'ani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza nini, na baadhi ya salaf na salih masahaba wa Mtume wanatueleza nini katika jambo kubwa kama hili la tembo. Alkhamru fi lugha masdaru khamarahu idha satarahu wa summiya asiru al-inab wat-tamr idha ishtadda wa ghala kaannahu yakhmuru aqla ay yughatihi kama yusamma sakra liannahu yuskiruhu ay yahjuzuhu. Hii ndio khamr katika lugha ya Kiarabu. Tunaambiwa khamru katika lugha ya Kiarabu ni masdar khamarahu idha satarahu, maanake ni kustiri kitu, ni kuzuia kitu, ni kukiziba kitu. Wasumia asiru inab wa tamr, na hii asiru ya inab yani juice ama kinywaji cha kupitia inab na tamr kimeitwa vile vile khamr kwa sababu idha ishtadda wa ghala, pindi inapopetuka mipaka, inapoharibika, kaannahu yakhmuru aqla, kana kwamba ile juice ya zabibu na tende inafinika akili yake, ay yughatihi, nayo ni kuifinika. Kama sumia sakra, kama vile vile imeitwa kilevi, liannahu yuskiru, kwa sababu ile inalewesha. Ni khamru imeitwa ni kilevi kwa sababu inalewesha, ay yahjuzuhu, inampinga yeye na kutofahamu mambo na kutokudiriki mambo. Qala taala, Mola subhanahu wa ta'ala akitueleza katika Qur'ani yake akitambia, wa min athamarati an-nakhili wal-a'nab wa min athamarati an-nakhili wal-a'nabi tattakhiduna minhum sakra wa rizqan hasana inna fi dhalika laayatin liqaumin yaqilun. Mola subhanahu asema wa min athamarati, na kutokamana na matunda, an-nakhili wal-a'nabi, matunda ya mitende na matunda ya mizabibu, tattakhiduna minhum sukra au tattakhiduna minhum sakra, mnachukua kupitia hiyo matunda, kupitia hizo tende na zabibu, sakra, kilevi. Kisha vile vile wa rizqan hasana, na riziki ambayo kwamba ni mzuri. Inna fi dhalika, hakika katika hayo, la ayatan, inna fi dhalika la ayatan liqaumin yaqilun, hakika miongoni mwa hayo ndani yake pana alama, lakini kwa wale wenye akili, pana dalili Kwa wale wenye ambao kwamba wamepewa akili. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akaendelea tena akituambia katika Qur'ani, yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'un linnasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima wa yasalunaka madha yunfiqun qul al'afwu kadhalika yubayyinu Allahu lakum al-ayati la'allakum tatafakkarun. Mola akaendelea kutuambia tena katika Qur'ani akituambia yasalunaka anil khamr, wanakuulizeni wewe kutokamana na khamr. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwamba hao watu wanakuuliza wewe ya Muhammad kuhusu al-khamr wal maisir, pombe na maisir. Maisir ni zile vitu mburuga zenye kufanywa kwa wasiokuwa Mwenyezi Mungu. Kul fihima ithmun, sema katika hizo mbili ni madhambi. Ithmun ni madhambi, kabirun tena haitoshi, madhambi makubwa, wa manafiu linnas, lakini pia pana manufaa kwa watu. Mola akaendelea kusema wa ithmuhuma akbaru min nafihima, na madhambi yake hayo mawili ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Kisha Mola akaendelea kusema wayasalunaka madha yunfikun, na wanakuuliza wanatoa nini? Kul, waambie alafu, kule kusamehea. Yani hakuna kitu kizuri cha kupeana kama kupeana msamaha, watu wasameheane. Kadhalika yubayinu Allahu lakum alayati, vile vile Mwenyezi Mungu anawabainishia kwa kwenu nyinyi aya zake, alama zake, dalili zake, la'allakum tatafakkarun, hakika nyinyi huenda mkakuwa na fikra, mkafikiria ndani ya zile alama zake na aya zake na dalili zake. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akiendelea kutueleza masala yanayofungamana na khamr, kwamba tembo ni kitu kibaya, tembo haifai, haitakikaniwi, akituambia ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara, enyi ambayo kwamba mmeamini msikurubie swala wa antum sukara, hali ya kuwa nyinyi ni walevi, hatta ta'lamu ma taqulun, mpaka mtambue mnachokizungumza mnachokisema. Wala junuban illa abiri sabil hatta taghtasilu wa in kuntum marda au ala safarin au jaa ahadun min alghaid au lamastum an-nisaa falam tajidu maa fatayammamu sa'idan tayyiba famsahu biwujuhikum wa aydiyakum inna Allaha kana afuwan ghafura, inna Allaha kana afuwan ghafura. Mwenyezi Mungu akituelezea katika masala ya khamr akituambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo kwamba mmeamini, la takrabu salata wa antum sukara, msiijilie swala hali ya kuwa nyinyi ni walevi. Na hii aya ni kabla haijateremka ayatu tahrim al-khamr, kabla tembo halijaharamishwa moja kwa moja. Kulikuwa masahaba wakinywa na huku bado wanaswali. Walipokuwa wanatatatiza katika kuswali, na Saidina Umar akamwambia Rasulullah, wakataze watu kuna pombe. Ndio ikakuja hii aya kwamba msinywe wakati wa swala, la takrabu salata wa antum sukara, msikurubie swala hali ya kuwa nyinyi ni walevi, mumelewa. Hata taalamu ma taqulun, yani mpaka mutambue mnachokisema. Wala junuban illa abiri sabil, wala msikurubie swala hali ya kuwa nyinyi mko na janaba, isipokuwa mpita njia. Hatta taghtasilu, mpaka muoge kupita na majanaba yenu. Wa in kuntum marada, pindi mtakapokuwa ni wagonjwa, au ala safarin, au mko katika safari, falam tajidu ma'an, na hamkupata maji. In kuntum marada au ala safarin au jaa ahadukum min alghaib, au akakuja mmoja wenu na haja kubwa, falam tajidu ma'an, na hamkupata maji, basi fatayammamu saidan tayyiban, mutayammam kupitia mchanga uliokuwa mzuri, mchanga uliokuwa safi, uliokuwa mzuri. Hii yote ni kuonesha kwamba masala ya tembo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumziaje. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutueleza kuhusu tembo, na hii aya ndio ikakuja kuharamisha tembo moja kwa moja, kwa sababu tembo, yani dini ya Kiislamu sheria zake zinakuja bitadarruj, Kwa polepole, kwa kupanda baada hatua na hatua, ndio utaona mwanzo wa amri masala tembo. Mwenyezi Mungu hakuwa ni mwenye kuharamisha moja kwa moja, bali aliwaambia msikunywe wakati fulani, kisha ikafikia wakati wakaambiwa sasa hakuna tena kunywa. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo kwamba mmeamini, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Mola akaanza kusema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo kwamba mmeamini, enyi ambayo kwamba mnaamini, ambao kwamba kuna sifa ya imani, waumini. Aya hii inawazungumzia waumini kwa sababu siku hizi tuko na Waislamu wengi, lakini bado wanakunywa pombe, maana wao si waumini. Muumini hawezi kunywa pombe. Kwa Mwenyezi Mungu akiwahutubia waumini akamwambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo kwamba mmeamini, mfanyeje? Innamal khamru, hakika shizi tembo, wal maisar, na hiyo maisar, wal ansab, na zile mburuga ama kuchinjwa kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, wal azlam rijsun min amali shaitan. Haya hizi zote ambazo tumezieleza hapa ni uchafu kutokamana na amali za shaitani. Fajtanibuhu, basi muziepuke, mukae mbali nazo, la'allakum tuflihun, hakika nyinyi mtakuwa ni wenye kufaulu. Laalla ikija katika lugha ya Kiarabu, kiingia masala lugha, maana mwingine anaweza kusema Ustadhi, mbona unasema laalla hapo? Tuelewa laalla ni huenda. Laalla katika lugha ya Kiarabu iko na tafsiri mbili. Laalla ikija katika masala ya lugha inakuwa tafsiri mbili, lakini ikija kwenye Qur'ani tafsiri yake ni moja, ni hakika. Laalla ukisoma katika masala ya lugha utaona kuna wakati huwa ni hakika na kuna wakati huwa huenda, kama qad fi fil madi na fil mudari. Lakini qad ikija kwenye swala, ikija kwa masala ya Qur'ani, qad maanisha ni hakika, qad qama sala, hakika imesimama swala. Na hii laalla ni hakika katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu habahatishi, si kusema huenda watafaulu, la, laalla tuflihun, la'allakum tuflihun, hakika nyinyi mtakuwa ni wenye kufaulu pindi mkiacha nini, kuna pombe na kuacha hiyo arrijs na mkiacha al-ansab wal azlam. Kisha tukiangalia wa min aqwali al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, katika kauli za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mungu ametueleza kuhusu khamr, na tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini katika masala ya al-khamr. Hadithi iliyoko mbele yetu inatuambia kwamba an Abi Hurairah radhiallahu anhu, hadithi iliyopokewa na Abi Hurairah radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam atuambia la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min wala yasriqu sariq hina yasriq wa huwa mu'min wala yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim wa Abu Daudi wa Tirmidhi wa Nasai. Hadithi hii imepokewa na hao mabwana wakubwa maimamu ambao kwamba tumewataja, ikitoka kwa Abu Huraira akisimulia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yazni zani, hazini mwenye kuzini. Mtu yeyote atakaye kuzini pindi anapozini pale, la yazni zani hina yazni, hatozini mwenye kuzini wakati anapozini, wa huwa mu'min, yani kwamba yeye bado ni mu'min. La hasha wakalla. Ukiwa ume kwenye kitendo cha kizinaa, tambua wewe si muumini tena pale, ule mu'min unavuliwa. Mu'min imani yako inakutoka, inavuliwa. Na a'udhu billahi min dhalik, mtu ajiafe katika tendo kama hilo la zinaa, unakuwa umekufa ghairu mu'min, umekufa pasi na kwa wewe ni mu'min. Kwa hiyo Mtume tuambia la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini wakati anapozini hali ya kuwa yeye ni mu'min, wakati ule si mu'min tena. Pili, baada hapo akasema wala yasriku sariq hina yasriq wa huwa mu'min, na haibi mwenye kuiba pindi anapoiba hali ya kuwa yeye ni mu'min. Pale unakuwa wewe mtu namna ule sio mu'min. Mtu kama ule wakati ule anapofanya tendo kama lile anakuwa yeye sio mu'min tena. Kisha Mtume akaendelea kusema akisema wala yasriku wala yashrabu alkhamra, wala hatokunwa mtu tembo hina yashrabuha, pindi anapokulina ile tembo, wa huwa mu'min, hali ya kuwa yeye ni mu'min. Maana anayekuna pombe kipindi kile anachokuna pombe tembo, Anakuwa yeye si mu'min.